Hao wanasogea mbele walipo polisi. Wanajeshi hao wanasogea walipo polisi. Alo dingi, hii ni mbaya. Tupo na jeshi, jeshi lipo mbele, tupo nyuma yao.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe, barua kutoka kwa Mungu ambayo nimepewa kuifikisha kwa Mama Samia. Amen. Nimepewa barua ya Mungu, barua na Mungu kuifikisha kwa Mama Samia. Amen. Na ina sehemu kuu tatu. Amen. Na sehemu kuu tatu. Kwa leo ninawaletea barua ya Mungu kwa Mama Samia. Mama Samia, unanisikia? Nina barua yako kutoka kwa Mungu. Barua hii nitaisoma ili usikie kile Mungu alichoandika. Amen. Au kile Mungu anachosema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia yako katika Isaya 30, anasema, ole wao watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Amen. Kisoma mstari wa 8 mpaka wa 11 anasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watoto waasi, watoto wataka kusikia, wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Waambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mkamtoe katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yenu. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, palipo patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja kwa ghafla mara moja. Amen. Barua hii nilipewa imegawanyika mara hizi mara tatu. Kwa hiyo nilifanya kuandika ukutani. Kila ninachokisoma katika ile barua nilikuwa nakiandika katika ubao ili nisije kusahau, kwa sababu maelezo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo ninavyosoma ninaandika wapi? Ubaoni, ili nisisahau. Amen. Naenda ukaandike katika kibao, na baadaye nikaenda kuchonga vibao hivi. Na wakati nasoma ujumbe huu niliona kuna jeshi limekuja kunifuata nikiwa na usoma huo ujumbe. Kuna jeshi lilitumwa. Wakati limefika, ndipo likainuka jeshi lingine na kuanza kupiga lile jeshi ambalo limekuja kunifuata. Unaelewa? Kwa unapotaka kupambana na mimi, kila siku nasema Mungu atainua wa kupambana na wewe. Nakwambia tena, Musa hakuwa na jeshi, lakini Farao alikufa. Maanake Musa, jeshi la Musa Ilikuwa ni jeshi la Mungu. Mungu alituma nzige kwa Farao. Mungu alituma vyura kwa Farao. Mungu alituma damu kwa Farao. Mungu alituma majipu kwa Farao. Lakini Musa hakuwa na jeshi la macho ya kuonekana kama wewe unavyotaka. Na mwisho wa siku Mungu akainua maji yakammaliza Farao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hichi ninachosema kila siku. Ninavyoongea mimi hapa, hii ni sauti ya Mungu kwa taifa la Tanzania. Yaani sauti ya Mungu katika kinywa cha nabii wa agano la mwisho. Niko hapa na hii ndio sauti ya Mungu inasema na nyinyi. Kwa hiyo mtu yote anayedharau sauti ya Mungu, anayetaka kupigana na sauti ya Mungu, kupigana na mjumbe wa agano, sawa. Narudia tena, mimi sina jeshi. Kwa hiyo Mungu anainua jeshi lake ambalo wewe ulioni kwa macho. Linafanya nini? Linashughulika na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ujasiri wa kuongea kwa sababu nina Mungu. Yaani ninakaa mbinguni na Mungu, yaani tunakaa kwenye kiti tunajadili na tunazungumza. Ndio maana nina ujasiri wa kuongea na nina nguvu za kuongea. Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini naongea hivi, mbona ogopi? Maana ninakaa na Mungu. Maana mimi ni mjumbe wa agano, ninazungumza na Mungu, tunakaa kwenye kiti cha enzi, tunakaa kwenye baraza mbinguni, tunajadili mambo ya wewe. Kama ukisikia mtu anakaa na shetani kuzimu anajadili vitu na unamuogopa mtu huyo, huwezi kumgusa kwa kumwogopa, basi na mimi mjumbe wa agano, nabii wa Mungu, ndio niko hivyo kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mtu anayeongea hapa ni nani. Barua hii sehemu ya kwanza inasema hivi. Sehemu ya kwanza ya barua inasema hivi. Sehemu ya kwanza inasema hivi: nafasi uliyopewa ni nafasi kubwa sana uliyopewa na Mungu. Na nafasi hiyo ni nafasi ya, niseme ya kijasusi. Labda niseme hivyo, sawa. Nafasi ya nchi, nafasi ya nini? Ya kijasusi. Sijui mnaelewa nikisema nafasi ya kijasusi. Yaani nafasi ya nchi, nafasi kijasusi maana yake ni nini? Nafasi hiyo ambayo umepewa ni kubwa sana katika nchi. Yaani naweza nikasema nafasi au ndo nikatumia neno nafasi ya kijasusi. Nafasi nyeti sana ambayo tunasema kijasusi, nafasi nyeti sana ya kijasusi, yani kwa ajili, yani kimapinduzi tuseme, sawa? Majasusi waasi, hivyo. Amen. Ni nafasi nyeti sana ambayo umepewa kama rais wa nchi. Kwa hiyo sasa kuna vitu vya kiasi au vya uasi vinaweza vikawepo katika hiyo nafasi. Kuna maelezo mengi hapa, sitayazungumza. Sehemu ya pili inasema hivi: unayoyaona katika nchi zinazoendelea huko, unayoona katika nchi zingine huko, yani fujo unazoziona katika nchi zinazoendelea huko, sio kwamba watu hawaoni hizo fujo zinazoendelea, sio kwamba watu hawasikii mambo yanaendelea huko, wanasikia na wanaona. Watu wana simu za smartphone, wanapata taarifa kila inapotoa leo mambo yanayoendelea duniani. Kwa hiyo ukiona mwenzio amenyolewa, wewe unatia maji. Sehemu ya tatu inasema haya yote niliyoyazungumza, yani haya yote uliyoyasikia kwa mjumbe wa agano ambaye nimemtuma kwako, nabiimusa huyo ambaye unamsikia, huyo mjumbe unayemsikia anayezungumza mambo ya taifa lako, mambo ya nchi yako, Umsikilize anayoyasema na ufanye anayoyasema. Amen. Unanielewa? Hiyo ndio sehemu ya tatu. Usikilize anayoyasema na ufanye anayoyasema. Yaani usikilize tunayoyasema sisi hapa, tuliyoyazungumza toka mwanzo mpaka sasa juu ya taifa, juu ya mwenendo wa taifa, juu ya kila kinachoendelea, na uyafanyie kazi na si kuyapuuzia. Ikiwa utapuuzia au mtapuuzia haya ambayo tunayazungumza, basi hivi vipengele viwili ambavyo umeambiwa, sijui mimi nini kitatokea. Sawa. Mimi kama mjumbe wa agano, kazi yangu kuleta ujumbe na kuufikisha. Kwa hiyo kama mtu anayefikishiwa ujumbe muhusika mwenyewe hashughuliki na huo ujumbe, mimi sitaki lawama na wala sina lawama. Kama yule mjumbe ambaye tulimwambia aje hapa akafanya nini? Akakataa. Lakini leo ameanza kuona dalili au madhara kufanya nini? Ya kukataa. Kwa ndivyo hivyo unavyoambiwa kwamba unatakiwa usikilize haya tunayoyaongea. Unaweza ukasikiliza tunayoongea, lakini pia ukayapuuzia, kwa sababu washauri ni wengi. Wewe ndiye mhusika na ndiye unajua madhara yatakayokupata. Kwa hiyo unapaswa ufanyie kazi kile unachosikia kutoka mjumbe wa agano. Mimi ninapotumwa na Mungu, mimi ndio najua ukubwa wa jambo. Kwa hiyo nikisema nilifanye au nisilifanye, mimi ndio najua madhara yake, kwa sababu mimi ndio nimefanya nini? Nimeambiwa, na mimi ndio nimeona, na mimi ndio ninayejua, sio mtu mwingine. Amen. Kwa hiyo akitokea madhara makubwa, mtu ndio anafanya nini? Anaweza akafanya nini? Akaona yale madhara akasema, ah, kumbe ilikuwa hivi. Ah, ele. Lakini wewe uliambiwa ndio unatakiwa ujue uzito wa tatizo na ulifanye nini? Ulifanyie kazi. Maana yake kama tatizo ni zito, maana utakuwa ulifanyie kazi. Amen. Kuna mambo ambayo tumeyaongea, kuna video ambayo tumeweka nyuma ambayo zimesikika. Hivyo vitu tunavyoviongea, maana yake mnatakiwa mvifanyie kazi. Hatuongei ili kujifurahisha. Hayo mambo tuliyoyaongea, sijui hivi na hivi hivi na hivi na hivi, yote natakiwa, yani mtu unatakiwa uyatii na kuyasikiza kwa makini sana na kujifunza kwamba okay, leo ameongea hivi, kesho ameongea hivi, okay. Kwa jumla, kwa sababu sisi hatuwezi tukaongea mambo yote kwa siku moja au kwenye video moja. Kwa hiyo tunakuwa tunaongea nusu kwa nusu. Leo tunakuambia kwa mfumo huu, kesho tunakuambia kwa mfumo huu, kesho tunakuambia kwa mfumo huu. Kwa hiyo yale yote ukiyajumlisha unapata jibu moja kwamba okay, katika haya mazungumzo yote au ujumbe wote huu unasema swala ni kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, swala ni hili na hili na hili. Basi mengine tunayazungumza kuonyesha tu uwezo ambao Bwana ametupa, lakini ujumbe kamili ndio kama huo. Amen. Barua hii nimeleta kwako, nimeisoma mbele yako, mbele ya watoto wanasikia maana yake. Mwisho wa mwisho wa ujumbe huu, maana yake ufanyie kazi yale ambayo umeyasikia kutoka hapa.
Arusha. Kituo cha polisi kimeisha
Maduka 9 Kilima Hewa.
Walidhani ati bongo imara, sasa leo ime yani Kariakoo kumewaka sana, huku maduka ameanza chomwa, yani bora jana kuliko leo, mji wote umechomwa.
Idi Amin Mama, hatuitaki mboga mboga kwa maendeleo ya taifa letu. Motherfuckers.
Ah, kumbe noma, kila kitu yani kimekwama, tatuponya.
Samia, hatuitaki mboga mboga.
Maandamano, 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 maandamano. Ah, kumbe noma, kila kitu yani kimekwama, TikTok zimegoma, akusani Mungu atatuponya. Maandamano, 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 maandamano.
Wanajeshi hao wanasogea mbele walipo polisi. Wanajeshi hao wanasogea walipo polisi. Alo dingi, hii ni mbaya. Tupo na jeshi, jeshi lipo mbele, tupo nyuma yao. Ni mabomu ya machozi.